Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mwanamichezo, wakati mwingine tena mzuri kabisa tunakutana katika chaneli yako pendwa kabisa ya Winner Media, tukiweza kujuzana yale yote makubwa ambayo yanaendelea kwa sasa ndani ya kikosi cha klabu ya soka, si wengine unazungumzia hawa ni wananchi Young Africans katika mwendelezo wa kile ambacho wanaendelea kuweza kukifanya sokoni muda huu, kuhakikisha kwamba kile kizuri ambacho kipo machoni kwao kinawapendeza na kinawafaa, si tu kupendeza bali kinawafaa katika kikosi chao, basi wanahakikisha ya kwamba kinakuwa chao. Hapa nazungumzia usajili msimu huu. Young Africans wameonekana kuweza kusajili wachezaji makini, uongozi ukiweza kulisimamia hilo kuhakikisha ya kwamba Yanga inaendelea kusimama kidete vile vile katika ligi kuu, lakini kufanya vizuri zaidi katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika ambayo pia wamo na wana tiketi hiyo ya kwenda kushiriki. Hivyo basi hawahitaji kwenda kuishia kinyonge kama msimu uliopita walipoweza kuishia katika hatua ya makundi. Sasa klabu ya soka ya Young Africans imemalizana na nyota mkubwa ndani ya kikosi chao. Inaelezwa kwamba mambo yamekuwa ni mazuri, mambo yamekuwa yako bulbul, na inaelezwa tayari kila kitu kimeweza kumalizika juu ya nyota huyo mkubwa. Ni mwendelezo wa kufanya sajili zake kubwa kabisa ndani ya kikosi hicho. Hii inadhihirisha kwamba Yanga hawatanii, wapo serious na kila jambo ambalo linalokwenda kutokea. Ni nani huyo? Utakwenda kujua hapa, ametokea wapi, amesaini kwa dau gani, mshahara wake ni upi, malengo ya Young Africans kumsajili ni yapi. Yote hayo utakwenda kuyajua hapa kwa sababu taarifa kamili mimi nimekusogezea hapa ya kile kinachoendelea. Ila kabla hatujaendelea, nikukumbusha kwamba kama ni mara yako ya kwanza kabisa unatembelea katika chaneli ya hapa nazungumzia si wengine bali ni Winner Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako ni kubonyeza tu alama jekundu liloandikwa hapo no subscribe, na kisha kubonyeza alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Kufanya hivyo kutakuwezesha wewe kupata taarifa zetu popote pale unapokuwepo pasipo kuweza kuhangaika huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Taarifa zinakuwa zinakufikia moja kwa moja kwenye simu yako. Karibu tuweze kuzungumza kuhusiana na hili ambalo linaloendelea kwa wakati huu ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya wananchi Young Africans katika mwendelezo wa kile ambacho wanakitafuta. Wanatafuta mataji, hawatafuti kingine zaidi ya kuweza kubeba ubingwa wa 5 mfululizo. Itawezekana? Ni inawezekana, kwa sababu usajili kama huu ambao wameufanya leo unakwenda kudhihirisha kwamba kila kitu kinawezekana. Nani huyo? Huyo hapa. Karibu. Bana, klabu ya soka Young Africans katika mwendelezo wa kuweza kushusha vyuma. Umeweza kusikia kina Balla Conte, umeweza kusikia kina Mohamed Doumbia, umeweza kusikia na wengine kibao kweli kweli ambao wametoa kwenye kikosi ya Yanga, kina Celestine Ecua, kuna Andy Boyeli na wengine kibao. Ni nyota ambao wameweza kuhakikisha kwamba wanakuja kuweza kuipa hadhi Tanzania Young Africans na ligi kuu kuweza kutoa kilicho bora zaidi. Sasa klabu ya soka Young Africans katika kuimarisha safu yake ya ulinzi imemalizana na nyota mkubwa kabisa kutoka ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba Sport Club, si mwingine bali nazungumzia ni Mohamed Hussein Tshabalala Zimbwe Junior, miongoni mwa fullback namba 3 wa Tanzania. Yani unapozungumzia Tanzania wameshakuja watu wakagonga mwamba katika namba yake, lakini yeye mwamba bado yupo. Sasa anatua kwenye kikosi cha Young Africans mara baada ya kuweza kushindwana na klabu ya soka ya Simba katika issue nzima ya kimkataba. Watu wengi wanajiuliza imekuwa ni rahisi kiasi hicho Mohamed Hussein Tshabalala kutoka katika klabu ya soka ya Simba kuja kujiunga na kikosi cha klabu ya soka ya Young Africans. Safari inaelezwa kwamba haikuwa rahisi kabisa kwa Mohamed Hussein kuondoka kwenye kikosi cha klabu ya soka ya Simba. Unaambiwa za ndani kabisa, hizi hapa ni sababu ambazo zimeweza kuifanya Tshabalala kuweza kuitupa Simba, ambapo moja kati ya kiongozi ndani ya Simba ameweza kutajwa katika sakata hili. Unaambiwa licha ya nguvu ya ziada iliyotumiwa na mabosi wa klabu ya Simba kumshawishi beki naoza aliyemaliza mkataba wake ndani ya kikosi hicho Mohamed Hussein Tshabalala kumshawishi abaki, lakini imeshindikana kufuatia mwenyewe kuaga jioni akiweza kuambia kwa heri. Ilikuwa ni tarehe 19 2025. Baada ya uwepo wa taarifa za Shabalala kusaini mkataba wa miaka miwili na Yanga, uongozi wa klabu hiyo ulikaa kikao mchana siku ya Julai 18 2025 na baba mzazi wa star huyo Hussein Mohamed pamoja na Eri Chibakasa maarufu Eli Mzozo ili kuona unamshawishi vipi kutoondoka. Mtoa taarifa amebainisha kwamba sababu za uongozi wa Simba ukiongozwa na mjumbe wa bodi ya wakurugenzi ya klabu hiyo Salim Abdalla Try Again kukaa kikao hicho na familia ya Shabalala sambamba na Mzozo ni kutokana na mchezaji huyo kwa mara ya kwanza wakati anatoa Msimbazi mwaka 2014 akitokea Kagera Sugar. Mzozo ambaye ni kiongozi mkongwe wa timu ya Friend Rangers alihusika kwa kiasi kikubwa, kwani ndiye aliyemlea kisoka Mohamed Hussein. Try Again alihitaji kukutana na baba yake mzazi Shabalala na Mzozo ili kumaliza jambo hilo kwa amani na kumpa mchezaji heshima anayostahili kwa kuitumikia Simba kwa muda mrefu, kilisema chanzo hicho na kuongeza, Shabalala na Simba hawana tatizo kabisa. Changamoto inakuja mchezaji anapowaambia viongozi ishu yake ya kuongeza mkataba iwe chini ya msimamizi wake Carlos Mastermind ambaye anaonekana aelewani na mmoja wa kigogo wa timu hiyo. Carlos ambaye ni meneja wa Shabalala hakulipwa pesa zake wakati wa mkataba ulioisha wa Shabalala, jambo ambalo linawafanya wasiwe na maelewano mazuri katika kutaka kuongeza mkataba mpya. Ndiyo maana Simba ilihitaji mazungumzo na Mzozo ambaye bado anamuongoza Shabalala katika masuala mbalimbali ya mpira wa miguu. Mtoa taarifa huyo aliendelea kwa kusema kikao kilifanyika lakini hakukuwa na mabadiliko mpaka sasa. 80% Shabalala anakwenda katika klabu ya soka ya Young Africans. Hivi karibuni Yanga walimtumia mkataba Shabalala akiwa na timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars iliyoweka kambi huko nchini Misri, ambapo ilikuwa ikijiandaa na michuano hii ambayo imeanza ya Chani. Pia Simba ilifanya hivyo, ila sharti lake aliwataka warudi kwa meneja wake Carlos. Meneja wa habari na mawasiliano wa Simba Ahmed Ally naye hivi karibuni alinukuliwa mazungumzo ya uongozi wa klabu hiyo na Shabalala kuhusu mkataba mpya alifanyika kabla ya aliokuwa nao haujamalizika, lakini hawakufikia kwenye makubaliano. Tukisema tunaachana Shabalala pia ni kwa maslahi ya Simba na mchezaji mwenyewe, na lazima wanasimba wakubali hilo kwamba unakuja na unaweza kuondoka. Hakuna mtu angetamani kuona nahodha wa timu anaondoka. Muda ukishaamua umeamua, alisema Ahmed Ally ambaye alisisitiza beki huyo aliyedumu Simba kwa miaka 11 ni mchezaji huru na walitamani kuweza kuendelea naye, lakini mambo sasa ndiyo yakawa tofauti kutokana na kile kinachoendelea kwa sasa, kwa namna ambavyo mambo yanaonekana kwenda tofauti na vile ambavyo wengi walivyotarajia. Ukiweza kushuhudia akiweza kuwaaga Simba Sport Club kwa kile ambacho alichokifanya kwa muda wa miaka 11 ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba. Kwa hiyo unaweza kushuhudia namna gani ambavyo Mohamed Hussein Shabalala anaendelea kuweza kuheshimika licha ya kwenda kujiunga na kikosi cha Young Africans, lakini bado Simba walikuwa wanatamani kuweza kupata huduma yake ndani ya kikosi chao. Kwa hiyo ni namna gani ambavyo Young Africans inakwenda kuwa msimu ujao, ambapo inaelezwa kwamba chini ya kocha kijana kabisa ambaye ameweza kuaminiwa na unaelezwa kwamba moja kati ya makocha ambao Young Africans wametumia hekima na busara kukaa chini kuweza kuangalia wanafanya vipi kuelekea katika issue hii ya kile ambacho kinachoelezwa kwamba wanakwenda kukamilisha utaratibu mzima. Tusubiri kuweza kuona ni utambulisho gani atakao kuja nao Mohamed Hussein Shabalala, kwa sababu hivi karibuni kuliweza kuibuka mchakato wa mbambamba ambapo inaelezwa kwamba uko Jonathan Sowah ambaye alikuwa akihusishwa sana na klabu ya soka ya Yanga ambaye amekwenda kwenye klabu ya soka ya Simba. Wakati anatambulishwa alichana, hapa nazungumzia picha ambayo ilikuwa inasadikika kwamba ina mfanano na rais wa klabu ya soka ya Young Africans ambaye ni Engineer Hersi, huku akaweza kuweka picha nyingine ambayo ni ya Mo Dewji. Lakini kumbuka kwamba hawa ni watani wa jadi.
Na kumbuka kwamba wakati Jonathan Mkude anaelekea katika kikosi cha klabu ya soka ya Young Africans, ilichorwa katuni ambayo katuni hiyo ilionyesha kwamba Simba, yani Mkude, picha mfanano na Mkude ambayo iko katika katuni ikimuonyesha inamchinja Simba ambaye alikuwa akiweza kumfuatilia, unaona bana. Kwa hiyo tusubiri kuweza kuona, je, katika hili la Mohamed Hussein Tshabalala masimango yatakuwa ni yapi ambayo Young Africans watayapeleka kwa wapinzani wao ambao ni Simba. Weka maoni yako hapo chini katika upande wa comment kuhusiana.